Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuko tayari Dashishi, tuko tayari.
Kwani
Tuko na Dashishi bana hapa kwenye uwanja ambao Lamata Village kila siku wanafanya maajabu. Dashishi, kwema?
ehe, kama unavyoniona nina furaha sana.
Furaha ni kubwa. Kwanza kukuona tu unakuja kushangilia hapa, najua kabisa sio mchezo mdogo.
Sio tu mchezo mdogo, lazima niwepo kwenye timu yangu. Si unanielewa? Niangalie vijana wangu wanafanya kile ambacho tumekubaliana na wamefanya kweli, wameniambia kwamba mdhamini kuwa na amani, ongeza hela kwenye timu. Kwa hiyo wamenipa motisha kuongeza hela kwenye timu.
Unaongeza shilingi ngapi?
Sasa hilo swala mimi si ndo mdhamini mkuu, nasimamia vitu vyote unavyoviona.
Mambo ya chakula nini?
Kila kitu, chakula ni kitu gani? Chakula ni mambo ya baadaye, lakini vile vitu vya muhimu kwa vijana.
Kama jezi,
Kila kitu, malipo hadi malipo.
ni malipo. Nakumbuka last time nilipiga story na Lamata akaniambia kwamba amewaahidi pesa kila atakayefunga.
Of course tunavyofanya hivyo.
Na wewe pia unaongeza pale pale.
Oh, yes, ndio maana yake, maana we are the team.
Okay.
Yes.
Okay. Wakati siku ya kwanza mnacheza hapa nilikuona unalalamika nje kwamba jamani.
Kuna refa alitufanyia akufanya fair play.
Lakini mpira ulikuwa hujaanza.
Haijalishi, alikuwa anaonekana tayari refa anazingua. So mimi siwezi kubali kwa sababu mimi mpira naujua, sio kabla alishaonesha kwamba yeye anataka kushabikia timu fulani.
Jamani, kabla mpira haujaanza.
So mimi siwezi kukubali because I know the game. Yes.
Nilikuona unaenda kuzungumza na Alikiba, ulimnongoneza kitu hivi.
Nikamwambia waambie vijana wake watulie kwa sababu huu ni mpira, mpira unadunda. Pia tunamfunga. La juu tumetoka naye tumemfunga yule. Sasa na leo ametuletea mapikipiki tumewafunga. Kwa hiyo tu tumesema hivi anayekuja kichwa kichwa tunamkata kichwa.
Hauna?
Asante.
Alikiba una chochote cha kumwambia Alikiba na timu zake?
Alikiba nataka nimwambie tu kwamba akitaka timu zake awe amejipanga, kwa sababu sisi tuko vizuri, tumejipanga kwenye kila kitu. Alafu sisi tuna vijana wadogo wadogo, hatuna vijana wazee. Under 18 wamesimama pale.
Ndio.
They are strong kuanzia misuli, heavy duties, they are eating and they are matured.
Ndio. They are eating from Shishi Food.
Of course.
Dashishi, hivi siku zijazo unajiona kabisa kuja kuwekeza kwenye mpira?
Jamani, tuondoke wananchi. Sio, ni tayari nipo. Na kwani unauliza mbona? Mbona kama unauliza makofi polisi dada?
No, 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 nakuuliza yani kwamba tuna Shishi Academy.
Tayari we are here. Yes, yes, yes. That way tumeanza na Lamata Village.
Okay.
Yeah.
Okay, I like that. By the way, shemeji simuoni kwenye hizi mishe.
Thank you. Dada, hebu tulia. Nani? Tumetengeneza chakula.
Kwani si inatakiwa uwepo naye usiku?
Sasa saa hizi unajua yeye ni mtumishi wa serikali, saa hizi ameshapumzika.
Alafu pia yeye si huko Dodoma au anakuwaga huko?
Hizi kamera jamani sioni mbele. Mtaniua, niacheni nione, niangalie. I don't want to people. Bro, you make me unaniwekea mitaa sioni mbele, taa zenyewe ziko mafull HD. Why do you want? You want to kill myself, my ears? I don't like it. Please, jamani. Oh my God, I'm killing me. Najiua, si niacheni nipumzike.
Kwani ujiue?
Sasa mdhamini Kundo anaongea kila saa. Mimi sio msemaji wa timu.
Una usemaji fulani.
Hey bouncer, please help me. I need help. Lamata.
Bouncer wako kuna muda anatoweka.
Jamani mmeniacha peke yangu.
Wachezaji wana.
Mko na mimi siwaoni jamani. Niende wapi mbona mmenizingira?
Tunataka neno moja kutoka kwako mdhamini.
Si nishaongea.
Lolote la kuwatia motisha vijana.
Vijana wangu wanafanya vizuri na leo kama mlivyoona wamefanya vizuri, timu iko imara. Vijana ni under 18 hapo hatuna age go. Vijana wanajua nini wanatakiwa kufanya uwanjani. Vijana wanakula vizuri, vijana wanamsikiza bosi wao, wanasikiliza wadhamini wao, wanasikiliza na wanasikiliza. Kaka wewe ndio mlinzi, njoo nisaidie hawa vijana.